Wahamiaji kadhaa kutoka Haiti walijaribu kuvuka mpaka na kuingia Marekani Septemba 23 baada ya kukaa katika kambi ya Rio Bravo nchini Mexico kwa siku kadhaa. Giza na maji baridi viliwatia msongo wote, wazazi na watoto, lakini sio kila mtu alitaka kuondoka kwenye kambi ya upande wa Mexico.
Hali ni ngumu sana. Akina mama hawana maziwa ya kuwapa watoto. Akina mama wanaonyonyesha hawana maziwa. Hakuna mahala pa kujistiri. Jua ni kali sana.
Maafisa wa uhamiaji waliwafuatilia wahamiaji kwa namna zote, wakipiga doria kwa usafiri wa ndege, majini na barabarani ili kuwazuia kuvuka mpaka. Wahamiaji hao, wengi wao kutoka Haiti, walitafakari iwapo wangesalia Ciudad Acuna, mji mdogo kaskazini mwa Mexico, au wavuke mto Del Rio, jimbo la Texas, na kuingia Marekani ambapo wangekamatwa na kurejeshwa Haiti. Mazingira magumu katika pande zote mbili za mpaka yalitoa ujumbe kwamba hakuna nchi inataka wahamiaji kukanyaga ardhi yake.
O sea, no queremos que México sea un
Hatutaki Mexico kuwa kambi ya wakimbizi.
Mexico ndio nchi yenye idadi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani baada ya India. Karibu raia wa Mexico milioni 11 na laki 7 wanaishi nje ya nchi yao. Serikali ya Mexico imejaribu kujionyesha kwenye vyombo vya habari kama nchi inayojali maslahi ya wakimbizi. Hivi karibuni iliwakaribisha baadhi ya raia wa Afghanistan waliotoroka makwao, lakini takwimu zinaonyesha vinginevyo. Wakosoaji wanasema kwamba idadi ya wakimbizi wanaopelekwa Mexico ni ndogo mno ikilinganishwa na ukubwa wa nchi hiyo. Elba Correa aliwahi kufanya kazi kama mkurugenzi wa kituo cha utafiti kuhusu wahamiaji katika chuo cha Marekani mjini Ibero, Mexico.
Problema que hemos estado viendo,
Shida tunayoona kwa mfano ni kwamba watu hawaruhusiwi kuomba kibali cha kuwa wahamiaji. Haya yanafanyika katika viwanja vya ndege na katika vituo vya mpakani.
Mkuu wa tume ya wahamiaji ya serikali ya Mexico anakadiria kwamba idadi ya wahamiaji wanaomba hifadhi mwaka huu imefikia 120,000 kutoka 70,000 mwaka wa 2020. Timu hiyo imefungua afisi katika sehemu nyingine ikiwemo Veracruz katika guba ya Mexico, ambapo idadi kubwa ya wahamiaji kutoka Haiti wanakusanyika kuomba hifadhi.
Mucho está en Tapachula, entonces.
Kuna wahamiaji wengi Tapachula, na hivyo mfumo wa uhamiaji umekumbwa na matatizo mengi sana. Maombi yao ya hifadhi nayo yanachukua muda, hawafanyi kazi na wanastahili kulipia gharama ya malazi na chakula. Hali inakuwa ngumu sana.
Amerika ya Kusini imeshuhudia idadi kubwa mno ya wahamiaji kutoka Haiti kutokana na janga la virusi vya korona, hali ngumu ya kiuchumi na machafuko na majanga ya asilia. Kambi za wakimbizi katika miji ya Ciudad Acuna na Del Rio zimeharibika, lakini idadi ya wakimbizi inaendelea kuongezeka.